Hata kama penzi maji masafi, niacheni na nawa, mana yamenifika, yamenifika hapa, ingawa ntakonda, nimeridhia sawa, mana kila dakika miwakinioni.
Noma sana mzee wangu. Hivi ushakuonaga ile mtu anafanya kitu hadi unatamani ningekuwa mimi pale?
Acha
Basi Sindebad natamani ningekuwa mimi. Sasa labda una kipi cha kuambia washikaji ambao wamekupa support mpaka unafika hapa, lakini pia wale washikaji ambao pia wanatamani kuwa kama wewe pindi tu ambapo wataenda pale kwa chief jaji au kwa majaji, una lipi la kuambia ambalo labda wakiona hii clip leo waseme da bro alitushauri, pamoja na wewe mwenyewe pia?
Bana, kwa ambao wanaenda kushiriki kama mimi, kikubwa ni kujiamini, lakini pia kuamini unachopenda kukifanya, umeona hofu zile zisiwepo, nadhani watapata matokeo mazuri kama watakuwa wanaenda kule ndani. Lakini wale ambao pia hawajafika hatua ya kufika hapa, mimi nawashauri tu waendelee kupambana, sababu mziki ni kitu kizuri, mziki ni dawa, mziki unahamasisha, mziki una avoid vitu vingi ambavyo vinaweza vika, kama una stress nini, mziki ni dawa kila kitu. Kwa hiyo mimi nawashauri bana watu kama wanafanya mziki tuendelee kusapotiana kwenye mziki, lakini pia kama ufanye mziki unapenda kusikiza mziki, endelea kusikiza mziki mzuri. Hivyo tu unaweza.
Wananiita Sinde Sindebad mwana wa Kaya, ukiniita Tanga Boy utakuwa umetisha kinoma noma, kama ambavyo msimu wa 15 unarindima Arusha, si ndivyo? Sasa leo bwana, tumetembea viunga vya sehemu ambazo zinafanyika shughuli yetu nzima ya BSS ama Bongo Star Search, si ndivyo? Mbele yangu ama kushoto kwangu niko na mwanetu Mnyamwezi kabisa, mshikaji fulani hivi ambaye yeye hazungumzi sana, zaidi tu vidole vyake ndio vinazungumza na nyuzi ya gitaa, si ndivyo? Mambo ni aje mzee?
Bana, poa sana. Inakuwa.
Wanakuitwa nani sana?
Bana, mimi naitwa BANTULAKI, ni msanii artist kutoka Arusha. Yeah.
Bila shaka ni season ya 15, si ndivyo? Season ya 15 imekuja na vitu tofauti kibao, kuanzia judges, si ndivyo bwana? Kwanza kabisa una lipi la kumwambia mtu ambaye anahisi kabisa alikuwa anaishikaga nafasi yako?
Bana, kila mtu wa push kitu kizuri as long as tunafanya mziki, kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunapenda kufanya. Kuwaonesha Watanzania au wasanii wengi ambao hawajafikia hii platform kwamba hata sisi pia tunaweza kufanya, umeona? Lakini pia naweza kuwatia moyo tu watu ambao wanapenda mziki mzuri waendelee tu kufanya, hata kama kuna changamoto zipi na zipi, wakiona platform kama hizi zimetokea wanajihusisha pia, inakuwa ni kitu kizuri kwenye kukuza mziki wetu wa Tanzania.
Yes, ni season ya 15.
Sure.
Bila shaka wewe si mgeni kwenye mashindano haya, labda ushashiriki mara ngapi na ushawahi kufika nafasi ipi ambayo labda leo imekuvuta wewe kuja kurudi tena kushiriki?
Hii ni mara ya 4 nashiriki hapa. Mara ya kwanza nilishiriki, nakumbuka ilikuwa ni 2019, lakini pia nikakosa, nikaja nikashiriki 2020 nikapita.
Yep.
Nikaja tena season iliyopita ya season iliyopita hii 2014 sikufanya vizuri pia kutokana na changamoto fulani, then nadhani bado sijamalizana nao, kwa nimekuja kumalizia na hii season 15 ili tuendelee kupima mauwezo na nini hivyo.
Hatari. Hatari. Bila shaka leo hujaificha zaga kabisa wala zana hujaficha.
Yaani ndo nimetoa.
Sasa hebu tuonjeshe basi tuweze kuona labda wimbo gani leo ambao unaweza ukaenda kutisha nao pale mpaka mwenyewe Stukizi aseme damn, mwanetu hatari huyu.
Shtukize. Nitaimba nyimbo nyingine ila ambayo nitaenda kuimba pale mtaisikia kule kule.
Ndio twenzetu mzee.
Ngoja niambie Marioo.
Aha.
Hata kama penzi maji masafi, niacheni na nawa, mana yamenifika, yamenifika hapa, ingawa ntakonda, nimeridhia sawa, mana kila dakika miwakinioni.
Noma sana mzee wangu. Hivi ushakuonaga ile mtu anafanya kitu hadi unatamani ningekuwa mimi pale?
Acha
Basi Sindebad natamani ningekuwa mimi. Sasa labda una kipi cha kuambia washikaji ambao wamekupa support mpaka unafika hapa, lakini pia wale washikaji ambao pia wanatamani kuwa kama wewe pindi tu ambapo wataenda pale kwa chief jaji au kwa majaji, una lipi la kuambia ambalo labda wakiona hii clip leo waseme da bro alitushauri, pamoja na wewe mwenyewe pia?
Bana, kwa ambao wanaenda kushiriki kama mimi, kikubwa ni kujiamini, lakini pia kuamini unachopenda kukifanya, umeona hofu zile zisiwepo, nadhani watapata matokeo mazuri kama watakuwa wanaenda kule ndani. Lakini wale ambao pia hawajafika hatua ya kufika hapa, Mimi nawashauri tu waendelee kupambana, sababu mziki ni kitu kizuri, mziki ni dawa, mziki unahamasisha, mziki una avoid vitu vingi ambavyo vinaweza vika, kama una stress nini, mziki ni dawa kila kitu. Kwa hiyo mimi nawashauri bana watu kama wanafanya mziki tuendelee kusapotiana kwenye mziki, lakini pia kama ufanye mziki unapenda kusikiza mziki, endelea kusikiza mziki mzuri. Hivyo tu naweza nikasema.
Basi hakuna noma. Wanakuita nani tena?
Bana, mimi wananiita BANTULAKI social media kote, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, utaniita kwa jina la BANTULAKI, utanipata hapo.
Basi hakuna noma, na mimi naitwa Sinde Badi Masinde mwana wakaya. Ukiniita Tanga Boy itakuwa unyama. Get to know ndo mpindi ambao uko hewani. Sign out. Ciao.